Sisi ni nani? Sisi kwa sababu ya muda tunataka tuanze na maombi tuendelee, lakini kabla tuendelee, aki unakaa vizuri. Wapi mikono zote mbili juu, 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 mikono zote mbili juu. Harambee! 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 Nikisema Ruto mnasema one time Ruto! Ruto! Harambee! Alafu
Umsimamishe baba, umpe hekima na maarifa, umpe hekima na maarifa. Nyinyi ni nani? Nani? Nyuma hara.
Walikuondoa wale hangaika wakisikia niliyozifuna samaki majini. Naweka chini na pale nimewakosea na Thank you.
Sifuna, Sifuna, Sifuna. Kanduyi, hebu nione watu wa Kanduyi, watu wa Kanduyi, watu wa Bumula mpo, watu wa Bumula, watu wa Sirisia mpo, hebu nione watu wa Sirisia, watu wa Sirisia. Kimilili na Tongareni, hebu nione, nione, nione. Tukiwa makoki zako. Ya wale watoto hawako shule, ulipe pesa ya wale wagonjwa ambao wame unyenyekevu, ambaye ameumia sana, wote tu kutolewa kwa kamati. Aling'olewa kama deputy party leader, sasa anaenda kutolewa kamati kule Senate. Mimi ujao sisi ndio tutakuwa tunaopatia kamati kwa majaliwa ya Mungu. Asanteni sana, Mheshimiwa Godfrey.
Owino atakuja kwa kipindi ya pili ya kuleta wabunge na viongozi. Baada ya hiyo, atakuja kuwaita magavana ambao wako hapa. Tutakuwa na wazee wetu na viongozi wetu wa jamii hapa ambao wataitwa na mheshimiwa, si ndio? Western wataitwa na mheshimiwa Kalasinga. Kenya mzima wako hapa. Kunyula, mheshimiwa wa Busia. Hiyo ni utaratibu, hapana leta mchanganyiko. Mchanganyiko mimi nitawatoa hapa. Sasa
DJ.
Tuna mzee wetu tunampenda sana. Nataka nimuite gavana Mheshimiwa George Natembeya.
Kenya nzima unapendwa.
Nikisema
Ocha khulinda sibala sino. Ndinako nakhanje mbanyi nono nanya likwe nanya syanaswa nanya syafubo.
Asante, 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 asante. Bungoma harambee! Watu wetu, wakati viongozi wanakuja, mambo mazuri yanafanyika. Wakati Jaramogi alisema Kenya iwa koroni, tulipata uhuru na hatukuwa na matatizo. Odinga alisema pakisha, tulipata ushindi, si ndio? Uhuru aliwaki akapata ushindi. Mimi mbele yenu ya leo nataka kusema kwamba jamii yetu ya Waluhya tumebarikiwa sana. Viongozi wawili wawili, hakuna yule amekubali.
Akasapoti mwingine. Elijah Mwangale alikataa kusapoti Muliro. George Captain alikataa kusapoti Wamalwa Kijana. Musikari Kombo na Mukhisa Kituyi walipigana mpaka Wetangula akapita katikati. Wakati huu Mwenyezi Mungu amesema na wengi walifikiri kwamba tutapigana, si ndio? Ili tumuondoe Kasongo kutoka kwa kiti. Harambee! Harambee! Pepa wameuza kitinda na rizi zote, wala ambao wanaweka we want a new leadership, si ndio? Kazi anakasirika, tukimwambia housing levy ni mzigo kwa watu anakataa. Amefika mahali tuondoe mambo ya housing levy, tuondoe mambo ya station hii, tujaze ijayo watoto wetu. Tuko pamoja watu wetu. Hii ujinga ya CBC, elewi CBC, mtoto aelewi CBC, waziri aelewi CBC. CBC tunaenda kuondoa. Sisi tukisema hivi Ruto anakasirika. Hii mipango sio yake ya kibinafsi, ni mipango ya serikali. Tuko pamoja watu wetu. Hawa watu ambao wako upande ule mwingine, ningependa kuwaambia bandu befwe bali wakune fwakhenia wakhang'au bakhakhenia Ruto efwe khulakhenia Sifuna namasilano. This time round yakhwinyokhayo tawe mawulile bandu befwe. I want to challenge the leadership of Linda Mwananchi. I want to challenge the leadership of United Opposition. Who is going to be man enough and stand up and say Sifuna anatosha? Maana anatosha ama hatoshi? Anatosha ama hatoshi? Sisi tumesaidia jamii zote. Tulisaidia Kibaki akakuwa president. Tumesimama na Raila miaka yote. Raila until this time round, I'm calling on our brother na sisi ama namna gani? Hamwezi kuacha sisi muende kwa Kasongo, hiyo haikubaliki. Kama Raila alikufa mkuja kwenu, Raila aliwacha Sifuna akikuwa Secretary General wa chama cha Ford Kenya, cha ODM, ama namna gani? Tuko pamoja. Hawa jamaa watakuja na pesa, wanatembea pesa kwa magunia. Tumetoka Kimilili kutoka hivi, jamaa akakuja na ndege na pesa kwa gunia, akaanza kugawia watu. Ile pesa anapewa apeani yote, badala ya kupatia watu 2,000 2,000, anapatiana 200 200. Watu wa Bungoma muko, pesa ikikuja mkule, tumeelewana? Sisi ni maskini, kuleni pesa kabisa, lakini kura mfanye kama vile watu wa Kabuchai walifanya, si ndio? Mfanye kama watu wa Ol Kalou walifanya. Tuko pamoja, tunakula pesa, kura tunapigia nani? Kura tunapigia nani? Watu kama Wetangula tunasema riswa, si ndio? Nikisema Wetangula, sema pepe pepe pepe, riswa. Wetangula, Wetangula, Wetangula. Mimi ningependa nimalizie hapo, lakini nataka tupige tawe, si ndio? Nataka tupige tawe ya kimataifa mpaka watu wa Tororo Na watu wa Sugoi wasikie ama namna gani? Haya, funga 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 funga. Haya, hamjafunga. Kule nyuma, funga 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 funga. Funga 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 funga. Haya haya. Kwa mtambo. Ukabila. Mapendeleo. Mapendeleo. Ford Kenya. Kule. UDA. UDA. Ruto. Didmus. Kulu kulu. Kulu kulu. The working constitution. Katiba miguuni. Jaji wa uhuru wa binadamu. Mheshimiwa Kama
Sifuna. Mmefanya kitu kizuri sana leo. Najua mimi nina mambo machache sana. Kubali kuungana na Linda Mwananchi, nione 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 tatizo hapa mbele na kuona mbele kwa sababu wameuza ama washauza, sema
Mkono juu, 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 mkono juu. Twende, twende, twende. Vijana mnataka nani? Na wazee mnataka nani?
Ukiona mkutano ambao kuna Sifuna hapo, ujue Raila yuko ndani. Ukiona Sifuna rally ambao ameitisha, ujue Wamalwa kijana yuko hapo ndani, na ujue Muliro yuko hapo ndani, na ujue Orengo Nyatieng Kidi yuko hapo ndani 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 ndani. Langu ni hili, langu ni hili. Tumeanza safari ya 2027 na lazima tujitayarishe. Unajua Kasongo hana kura popote nchi hii ya Kenya. Ama hapa kuna kura ya Kasongo, pale kuna kura ya Kasongo, pale kuna kura ya Kasongo. Tunajua Kasongo akishinda ni uwizi, akishinda ni uwizi, na mara hii tunasema hakuna uwizi. Tutasafiri sote Nairobi na kuingia kwa State House tukingojea kura. Hakuna Orengo kwenda kotini, ni nyinyi Alisema hataua watu, ameua ama hajaua? Juzi nilienda Busia, aliua vijana watano kwa siku moja. Alisema kwa Raila hatavunja chama ya Raila. Amevunja ama hajavunja? Si amevunja ODM? Alisema hali ya maisha, gharama ya maisha itashushwa iwe chini. Gharama ya maisha iko juu ama iko chini? Iko chini ama iko juu? Na huyu Ruto ni mnafiki namba 1. Mnafiki ana sifa tatu: ni mwongo na hawezi kutimiza ahadi. Ruto huyu alisema ya kwamba hii katiba ni mbaya, akaenda Kenya nzima. Ruto went around the whole country saying that this constitution is not fit for Kenya. Lakini wakati ametangazwa kama rais, alikuwa wa kwanza kuchukua hiyo katiba kuapa ya kwamba yeye ndiye rais ya Republic of Kenya. Rais ya mama yake, mimi simtambue. Mimi simtambui. I don't recognize Ruto. And the whole country does not recognize Ruto. Na alisema ya kwamba vijana watapata kazi. Mmepata kazi kweli? Juzi walitangaza kazi katika polisi karibu 300,000 jobs, which meant that each county should get at least 10,000 jobs. Yaani katika ward ungekuwa na polisi karibu 60 ama 70 ambao wameajiriwa kazi. Kuna watu wamepatiwa kazi kwa polisi Bungoma.